Mchekeshaji Eric Omondi ameingia tena katika hatia ya kukamatwa na polisi. Hii itakuwa tena ni mara ya pili tena yeye kukamatwa na polisi baada ya mara ya kwanza kukamatwa kwa kosa la kufanya maandamano yasiyokuwa ya kisheria, maana yake maandamano yasiyokuwa halali, ambayo aliweza kukamatwa pamoja na wenzake sita. Na siku ya leo tena mchana wa leo ameweza kukamatwa tena huko tena katika uwanja wa City Nairobi, ambapo City Stadium, ambapo ameweza kukamatwa baada ya kampeni yake ambayo aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram siku mbili nyuma, ambapo aliweza kuandika "This weekend will be at a City Stadium, give free packet of unga. We call upon well wishes who will be wish to donate packet of unga to call or message." Akaandika na namba ambazo watu ambao walitaka kuchangia katika msaada huu wa kuwagaia Wakenya wenzake unga. Na ameweza kufanya hivi baada ya tuseme ya kupelekwa mahakamani na kusuggest na kupeleka malalamiko yao juu ya matatizo ambayo wanapitia kwa sasa wa Kenya. Maanake unga ulikuwa uko juu, maji juu, taxi juu, kwa hiyo vitu vilikuwa viko juu vingi ambavyo walikuwa wana donate ambavyo vilikuwa vipo vingi, lakini serikali ikaweza kupunguza baina ya hivyo, wakaamua kushusha unga ambapo ulikuwa juu, wakaamua kushusha ukawa kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo Eric Omondi alijiorganize pamoja na wenzake ili kuweza kutoa msaada wa kuweza kuwagea Wakenya wenzake unga, lakini kilichomkuta ambacho kimeweza kumtokea kama vile inaweza kuonyesha hapo, amekamatwa na polisi tena kwa mara ya pili, na wakati anaonekana akikamatwa kuingizwa kwenye gari, alikuwa ni mtu mwenye utata kutaka kuingia, alijizuia kama akionekana hapo video akizuia miguu asiingie ndani, akijivuta nyuma, lakini all ni all, yote ameweza kukamatwa na ameweza kuingizwa na ameweza kukamatwa tena na kupelekwa polisi. Hatujajua mpaka sasa hivi kinachoendelea, lakini kwa habari fupi ambazo ipo kwa sasa, Eric Omondi ameweza kushikiliwa tena kwa mara ya pili.